Na leo tutajifunza somo linaitwa, tutaangalia dalili 7 zinazoonyesha uko karibu sana na Roho Mtakatifu. Tutaangalia dalili 7 zinazoonyesha uko karibu sana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutaangalia dalili 7 ambazo zinazoonyesha uko karibu sana na Roho Mtakatifu. Kwa sababu kwenye Biblia ukiangalia imetuonyesha hatua kwa hatua ni mtu gani ambaye yuko karibu na Roho Mtakatifu. Sasa tazama somo hili. Somo hili ni somo ambalo la kujifanyia self evaluation, ni somo ambalo la kujipima we mwenyewe kibibilia. Unajipima ukaribu wako na Roho Mtakatifu kibibilia. Kwa sababu Biblia inaweza kukuonyesha upo karibu kiasi gani na huyu Roho Mtakatifu. Ukisoma vizuri katika Biblia yako, utaweza kuona Biblia imefundisha, na unaweza ukatumia Biblia yako, ukasoma Biblia yako vizuri, na Biblia ikakuonyesha hatua kwa hatua ukaribu wako na Roho Mtakatifu. Kama kuna mahali kuna shida, kama kuna mahali pa kurekebisha, kama kuna mahali pa kutengeneza na kadhalika, Biblia inakuonyesha. Biblia inakuonyesha. Kwa tutaangalia dalili 7 zinazokuonyesha uko karibu sana na Roho Mtakatifu. Je, unazo? Lakini kabla tujaendelea mbele sasa kuziangalia hizi dalili, nataka nikuonyeshe vitu vifuatavyo viwili ambavyo tumekwisha kuangalia kwenye masomo yaliyopita ya Roho Mtakatifu. Kwa maana somo hili ni maalum zaidi kwa mtu ambaye ana kiu ya kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, aweze kujifunza zaidi, aweze kuchunguza na kutazama ukaribu wake na Roho Mtakatifu uko kwenye level gani. Katika somo hili tutaangalia na utaweza kujiona uko kwenye level gani, kama kuna mahali pa kutengeneza au kuna mahali pa kurekebisha. Somo hili litakuonyesha kupitia maandiko. Sasa kabla tujaenda kuangalia vitu ambavyo vinaweza kuonyesha huyu mtu yuko karibu sana na Roho Mtakatifu, tutaangalia vitu 7, dalili 7 ambazo zinaweza kutuonyesha kwamba huyu mtu yuko karibu sana na Roho Mtakatifu. Lakini kabla tujaangalia ukaribu wa mtu na Roho Mtakatifu, kuna maneno mawili hapa. Kuna kuwa na mahusiano na huyu Roho Mtakatifu na kuwa karibu na huyu Roho Mtakatifu. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuwa na mahusiano naye na kuwa na ukaribu naye. Tazama hicho kitu. Kuwa na mahusiano naye na kuwa na ukaribu naye ni vitu viwili tofauti. Tazama hapa. Tunapoongelea kuwa na mahusiano naye, kuwa na mahusiano naye maanake tunaongelea nafasi. Tunaongelea position. Position kama rafiki yako. Position kama Mungu wako. Position kama msaidizi wako. Position kama baba yako. Position kama Mungu wako. Hiyo ni nafasi. Kwa Roho Mtakatifu anakaa kwenye nafasi kama rafiki yako. Roho Mtakatifu anakaa kwenye nafasi kama Mungu wako. Roho Mtakatifu anakaa kwenye nafasi kama mwalimu wako. Hizo zote ni nafasi. Kwa hiyo unapokuwa na mahusiano na huyu Roho Mtakatifu, ndio mwanzo sasa wa kutengeneza ukaribu naye. Kwamba ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu ukaribu na huyu Roho Mtakatifu ni practice sasa. Ni halisi, ni namna ambavyo unaishi naye, ni namna ambavyo unaenenda, ndio ukaribu naye. Kwa hiyo unaweza kuwa na mke lakini usiwe karibu naye. Unaweza kuwa na mume, mnaishi nyumba moja, mnalala kitanda kimoja, lakini hamna ukaribu. Maana yake ukaribu wa moyo na moyo haupo. Unaweza kuwa na mtoto lakini hauna ukaribu naye. Unaweza kuwa na rafiki jina tu lakini ukawa hauna ukaribu naye. Lakini sasa sisi tutaangalia ni vitu gani ambavyo vitakavyotuonyesha kwamba sisi tuko karibu sana na Roho Mtakatifu. Tutaangalia dalili 7 tu ambazo zitakazotuonyesha ukaribu wetu na Roho Mtakatifu. Utajuaje huyu mtu yuko karibu sana na Roho Mtakatifu? Au utajuaje mimi niko karibu sana na Roho Mtakatifu? Kuna vitu vya kuangalia. Jambo la kwanza, unaangalia nini? Ni kuongozwa na Roho Mtakatifu, si kuongozwa na mwili. Kwa yule mtu ambaye yuko karibu sana Na Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, si mtu anayeongozwa na mwili wake. Kwa kitu cha kwanza kupima ndani yako. Kitu cha kwanza kupima ndani yako juu ya ukaribu wako na Roho Mtakatifu, anza kujichunguza. Je, mimi naongozwa na nani? Je, Roho Mtakatifu nimempa nafasi kwenye maisha yangu? Je, Roho Mtakatifu nimempa nafasi kwenye maisha yangu? Je, mimi naongozwa na yeye huyu Roho Mtakatifu au la, ninaongozwa na mwili? Kwa unaanza kujievaluate mwenyewe, unaanza kujichunguza we mwenyewe. Na unapokuwa unajichunguza sasa, utaanza kuweza kuona uko level gani au karibu wako na huyu Roho Mtakatifu uko vipi. Na utakapoanza kujichunguza ndipo utakapoanza kuona kama uko karibu sana huyu Roho Mtakatifu au karibu wenu una matatizo au una shida kidogo. Roho Mtakatifu hana shida, shida iko upande wetu. Kwa hiyo dalili ya kwanza ambayo unaweza kuiona kwa mtu ambaye yuko karibu sana Roho Mtakatifu, huyo mtu utamuona anaongozwa na Roho Mtakatifu, si mwili wake. Kwa hiyo yule mtu ambaye yuko karibu sana Roho Mtakatifu hataki kabisa kuongozwa na hisia zake au mihemuko. Mtu yoyote ambaye yuko karibu sana na Roho Mtakatifu ni mtu ambaye hataki kuongozwa na mwili wake, ni mtu ambaye hataki kuongozwa na mihemuko, ni mtu ambaye hataki kuongozwa na hisia zake za mwili, bali shauku ya huyu mtu ni kuongozwa na Roho Mtakatifu siku zote. Kwa utakapoanza kuona shauku yako ni kuongozwa na Roho Mtakatifu, utakapoona shauku yako au kiu yako ni kuongozwa na yeye, kiu yako ni kutembea katika kile anachotaka Roho Mtakatifu, si Roho Mtakatifu atembee kwenye kile unachotaka wewe. Hicho kitu kinaanza kuonyesha ukaribu wako na Roho Mtakatifu. Sasa ngoja nikuonyeshe hapa kwenye maandiko. Kuna kitu kimoja ambacho mtumishi wa Mungu Paulo alikiongea kwenye maandiko kizuri sana. Nataka tukiangalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16, ngoja nikuonyeshe hiki kitu. Kuna kitu ambacho Paulo aliongea vizuri sana kinaweza kutuonyesha hapa. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18. Neno la Bwana linasemaje? Tazama, neno la Bwana linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa Paulo anatuambia tuenende katika Roho. Tutakapoenenda katika Roho hatutazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho. Kwa maana yake mwili huwa una tabia moja, huwa unashindana na Roho. Sasa hapa haiongelewi roho ya mwanadamu. Biblia imetumia herufi kubwa hapa, maana yake ni Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, maana yake mwili wa nyama huu huwa unatamani na unashindana na Roho Mtakatifu. Tazama hicho kitu. Huu mwili wa nyama huwa unatamani ukishindana na Roho. Anaendelea mbele na kusema, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata muwezi kufanya mnayotaka. Kwa maana yake kile ambacho mwili unataka si kile ambacho Roho Mtakatifu anataka. Unaweza kuelewa hicho kitu. Lakini mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Kwa mtu ambaye yuko karibu sana na Roho Mtakatifu ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu, si mtu ambaye anaongozwa na mwili wake, si mtu ambaye anaongozwa na hisia zake, si mtu ambaye anaongozwa na mihemuko, bali ni mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa yule mtu ambaye yuko karibu sana na Roho Mtakatifu hategemei hisia zake. Mtu ambaye yuko karibu sana na Roho Mtakatifu hategemei hisia zake, bali anamtegemea Roho Mtakatifu. Mtu ambaye yuko karibu sana na Roho Mtakatifu hafanyi maamuzi kwa msukumo wa tamaa. Mtu ambaye yuko karibu sana na Roho Mtakatifu hategemei hisia zake kufanya maamuzi. Mtu ambaye yuko karibu sana na Roho Mtakatifu hategemei hisia zake kufanya maamuzi.
Hategemei msukumo wa tamaa kufanya maamuzi. Hategemei msukumo wa tamaa kufanya maamuzi. Kuna wakati ambao tunakuwa kwenye dilema, tupo kwenye dilema na tunatakiwa tufanye maamuzi juu ya jambo fulani, na tunafanya maamuzi hayo pasipo uongozi wa Roho Mtakatifu. Tunafanya maamuzi kwa tamaa za mwili, kwa msukumo wa tamaa za mwili. Tamaa za mwili ndio zinatuambia kubali, kubali ofa hiyo, mkubali mwanaume huyu, mkubali mwanamke huyu. Ni tamaa za mwili zinazotufanya tukubali. Ikubali kazi hiyo, na unafahamu kazi hii sio nzuri, haimpendezi Mungu, lakini tamaa za mwili zinakwambia utapata hela, ikubali tu, ikubali tu, ikubali tu, ikubali tu. Maana yake mtu anayeongozwa na Roho hafuati msukumo wa tamaa za mwili, anamsikiza Roho Mtakatifu zaidi kuliko tamaa za mwili. Anamsikiliza Roho Mtakatifu zaidi kuliko mihemuko ya mwili. Mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu ni mtu ambaye hategemei hisia peke yake. Ni mtu ambaye hafanyi maamuzi kwa msukumo wa tamaa, bali anaongozwa kwa utulivu wa ndani, anaongozwa kwa utulivu wa ndani, anaongozwa kwa amani ya Kristo ndani ya moyo wake. Ukijiona hicho kitu kiko ndani yako, unaanza kufahamu na kuona ukaribu wako na Roho Mtakatifu, na unakuwa karibu zaidi na Roho Mtakatifu pale unapokuwa unatamani kuongozwa na yeye, na uko tayari kuongozwa na yeye, na uko tayari kumsikiliza yeye, na uko tayari kufanya kile Roho Mtakatifu anachotaka. Utaanza kuona ukaribu wako na Roho Mtakatifu unaongezeka, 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 unaongezeka. Unajiuliza, je, niko karibu na Roho Mtakatifu? Nitajuaje ukaribu wangu na Roho Mtakatifu uko vizuri au niko karibu sana huyu Roho Mtakatifu? Jiangalie, je, ni nani anayekuongoza? Ni Roho Mtakatifu au ni tamaa za mwili? Je, ni hisia au ni Roho Mtakatifu? Jichunguze, jichunguze. Je, unautii mwili au unamtii Roho Mtakatifu? Ni nini kiko ndani yako? Kwa mtu ambaye, dalili ya kwanza ambaye inatuonyesha huyu mtu yuko karibu sana na Roho Mtakatifu au wewe uko karibu sana na Roho Mtakatifu, tunaangalia anaongozwa na nani. Kama unaongozwa na Roho Mtakatifu, si hisia au tamaa za mwili, je, ukaribu wako na Roho Mtakatifu ni mzuri? Kwa hiyo uongozi wa Roho Mtakatifu ndani ya mtu hauji kwa kelele nyingi, hauji kwa kelele nyingi au kwa msukumo wa nguvu kama watu wengine wanavyofikiri, kama shetani anapotusukuma tukatende dhambi. Msukumo wa Roho Mtakatifu hauji hivyo. Roho Mtakatifu ni mtu mwenye utulivu. Mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu au uongozi wa Roho Mtakatifu hauji kwa kelele, bali kwa ushawishi wa ndani, kwa utulivu wa ndani, kwa amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Kwa lazima tujifunze kusikiliza kile ambacho Roho Mtakatifu anasema na sisi ndani yetu. This is very important. Kama tunataka ukaribu wetu na Roho Mtakatifu uwe vizuri, kama tunataka tuwe karibu sana huyu Roho Mtakatifu, lazima tujifunze kuongozwa na yeye. Kama tunataka tuwe karibu sana huyu Roho Mtakatifu, lazima tujifunze kuongozwa na yeye. Lazima tujifunze kuongozwa na yeye. Na unapoona namna ambavyo Roho Mtakatifu anakuongoza na kila siku unapiga hatua katika kuongozwa na yeye, juu ukaribu wako na Roho Mtakatifu unaenda viwango vingine. Ukaribu wako na Roho Mtakatifu unaenda viwango vingine. Dalili ya pili ambayo inatuonyesha ukaribu sana wa mtu na Roho Mtakatifu. Kitu kingine cha pili cha kuangalia uweze kujua ukaribu wako na Roho Mtakatifu. Dalili ambayo inaweza kukuonyesha uko karibu sana na Roho Mtakatifu. Dalili ya pili ni usikivu wako wa kiroho unaongezeka. Kwa hiyo unakuwa na sensitivity kubwa ya rohoni. Sikiliza point hii tena na tena na tena kwa makini.
Unapoanza kuwa karibu sana na Roho Mtakatifu na ukaribu wako na Roho Mtakatifu unaongezeka, kuna kitu utaanza kukiona kwenye maisha yako. Narudia tena. Utakapoanza kuona ukaribu wako na Roho Mtakatifu unaongezeka, kuna kitu utaanza kukiona ndani yako ambacho hukuwa nacho. Nini kinatokea? Unaanza kuona usikivu wa roho wa kiroho ndani yako. Usikivu wa kiroho ndani yako unaanza kuongezeka, unaanza kuongezeka, unaanza kuongezeka. Ile sensitivity yako kwa Roho Mtakatifu ndani yako inaongezeka. Hicho ni kitu cha msingi sana. Narudia tena. Usikivu ndani yako unaongezeka. Na kama urafiki wako wa karibu na Roho Mtakatifu ukianza kupotea, ule ukaribu wako ukianza kupotea, kuna dalili ya kuona kwamba kuna shida mahali, kuna shida mahali. Utajuaje kuna shida mahali? Ile sensitivity yako ya rohoni inaanza kupungua, inaanza kupungua, inaanza kupungua. Narudia tena. Kuna dalili utaiona pale ambapo ukaribu wako na Roho Mtakatifu unapoanza kuharibika. Pale ukaribu wako na Roho Mtakatifu unapoanza kuharibika, kuna kitu ambacho kinatokea. Huyu mtu anaanza kuharibu, au ile sensitivity yake ya rohoni inaanza kupungua. Ule usikivu wake wa rohoni unaanza kupungua, usikivu wake wa rohoni unaanza kupungua, usikivu wake wa rohoni unaanza kupungua. This is very important. Unapotaka kuwa karibu sana na Roho Mtakatifu, lazima utunze kuongozwa na yeye. Na ule usikivu wa rohoni lazima utunzwe kwa gharama yoyote ile. Ile sensitivity ya rohoni lazima utunze kwa gharama yoyote ile. Ndio maana wakati mwingine watu tunafunga na kuomba. Kufunga na kuomba kutakusaidiaje? Kufunga na kuomba kuna kusaidia kuongeza ule usikivu wako wa rohoni. Ndio maana mara nyingi watu wanapokuwa kwenye mifungo wanaisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiwa very clear. Kwa nini? Kwa sababu kupitia maombi, kupitia kusoma neno la Bwana, kupitia kufunga na kuomba, unaanza kumwona huyu mtu anaanza ukaribu wake na Roho Mtakatifu unaongezeka. Na ukaribu wake na Roho Mtakatifu unapokuwa unaongezeka, baina ya mtu na huyu Roho Mtakatifu, nini kinatokea? Ile sensitivity, ule usikivu wa rohoni unaanza kuongezeka, unaanza kuongezeka. Kwa hiyo mtu anaanza kumsikia Roho Mtakatifu vizuri, si kwa makelele au si kwa kubahatisha. Unapokuwa karibu na Roho Mtakatifu, usikivu wako unakuwa very clear, hakuna makelele, hakuna nini, unaanza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikiwa very clear, ikiwa very clear. Ukiona huisikii sauti ya Roho Mtakatifu very clear, kuna shida mahali, kuna shida mahali. Na shida iko wapi? Tengeneza ukaribu wako na Roho Mtakatifu. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Roho Mtakatifu. Tengeneza ukaribu wako na huyu Roho Mtakatifu. It's very important. Ni muhimu. Kwa hiyo unapozidi kuwa karibu sana na huyu Roho Mtakatifu, usikivu wako wa rohoni unaongezeka na kuwa mkubwa zaidi kila siku. Unapokuwa karibu na Roho Mtakatifu kila siku, unapokuwa karibu na huyu Roho Mtakatifu kila siku, usikivu wako wa rohoni unazidi kuongezeka, unazidi kuongezeka na kuwa mkubwa zaidi kila siku. Ule usikivu unaongezeka na huyu mtu anaanza kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu kwa urahisi zaidi. Tazama hicho kitu. Unapokuwa karibu sana na Roho Mtakatifu, usikivu wako wa rohoni, kuisikia sauti yake, ule usikivu wako unaanza kuongezeka, sensitivity yako. Ni sawasawa na unapokuwa na redio au na simu na mnara wa simu. Unapokuwa mbali zaidi na ule mnara wa simu ambao unatoa mawimbi, wakati mwingine network haiwezi kuwa sawasawa, ile sensitivity inaweza isiwe sawasawa, ule usikivu unaweza usiwe sawasawa. Unapokuwa na mnara wa redio na redio yako ikawa mbali sana, kuna wakati ule usikivu wa redio yako unakuwa wa mashaka. Lakini ile unapokuwa mnara hapa wa redio na redio yako inasogea karibu na mnara, ule usikivu unazidi kuongezeka na kuongezeka, na ule usikivu unakuwa very strong, unakuwa imara sana.
Unapokuwa mbali, ukienda vijiji vingine, wakati mwingine mnara unakuwa mbali sana wa simu. Mnara unapokuwa mbali sana wa simu, usikivu katika simu inakuwa ni changamoto. Lakini mtu anatafuta mahali ambapo atasogea angalau aweze kuwa na kupata kuwa karibu na mnara kwa namna moja ama nyingine, ili kuweza kupata mawimbi, kupata usikivu, sensitivity. Na katika maisha ya rohoni hivyo hivyo, tukiwa mbali na Roho Mtakatifu, ukaribu wetu ukiwa na matatizo na yeye, nini kinatokea? Ule usikivu wetu wa rohoni unakuwa chini sana. Ule usikivu wetu wa rohoni unakuwa chini sana, unakuwa chini sana. Ule usikivu wetu wa rohoni unakuwa chini sana, unakuwa chini sana. Lakini tukitaka usikivu wetu wa rohoni uongezeke, lazima tuwe karibu na Roho Mtakatifu. Kwa utakapoanza kuona usikivu wako wa roho, usikivu wako wa rohoni unaanza kuongezeka, jua ukaribu wako na Roho Mtakatifu unaongezeka. Ndio maana neno la Bwana linasema, nikaribieni mimi nami nitawakaribieni ninyi. Kwa unapozidi kuwa karibu na Roho Mtakatifu, usikivu wako wa rohoni unazidi kuwa mkubwa, unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa, unakuwa mkubwa zaidi usikivu wako wa rohoni. Oh, haleluya. Tazama hicho kitu. Usikivu wa rohoni. Mtu anapokuwa karibu na Roho Mtakatifu, usikivu wa rohoni unaongezeka. Usikivu wa rohoni unaongezeka. Na nini ataanza kuona rohoni mwake? Nini kinatokea? Huyu mtu anapomkosea Roho Mtakatifu, kuna kitu ambacho ndani yake atakuwa anasikia. Kuna kitu ndani yake atakuwa anasikia. Atakapomkosea Roho Mtakatifu, huko ndani ataambiwa umekosea, umekosea hapa, umekosea hapa. Na atasikia kwa urahisi sana kwamba hapa umekosea, kwamba hapa umekosea. Unapokuwa mbali sana na Roho Mtakatifu, kuna wakati ambao unakosea, hausikii hata chochote kikwambia tengeneza hapa, tengeneza hapa. Lakini unapokuwa karibu sana na Roho Mtakatifu na usikivu wako wa rohoni unaongezeka, unapokosea utasikia huko ndani panakuambia, hapa mwanangu umekosea, hapa mwanangu umekosea. Na nini utaona kikifuatia? Utaona huyu mtu anatubu kwa haraka, anatubu kwa haraka, anaomba rehema kwa haraka. Mtu aliye karibu na Roho Mtakatifu, usikivu wake unakuwa mkubwa sana, mkubwa sana. Hata anapokosea ataisikia sauti ya Roho Mtakatifu ikimwambia, mwanangu, hapo umekosea. Na ataisikia kwa urahisi sana. Na akisikia huyu mtu anatubu kwa haraka. Hasemi nitatubu kesho, hasemi nitafanya hivi, anatubu kwa haraka huyu mtu. Ukishaona hicho kitu, unajua ukaribu wa huyu mtu na Roho Mtakatifu uko vizuri. Kwa endelea kumkaribia, endelea kumkaribia yeye. Mkaribieni Mungu na yeye atawakaribieni ninyi. Mkaribieni Mungu na yeye atawakaribieni ninyi. Kwa huyu mtu anapokosea, hata Roho Mtakatifu anapomwambia umekosea, haipingi sauti ya Roho Mtakatifu. Huyu mtu aliye karibu sana Roho Mtakatifu, hata Roho Mtakatifu anapomwambia umekosea, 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 haipingi sauti ya Roho Mtakatifu. Huyu mtu hapingi kuonywa na huyo Roho Mtakatifu, hapingi maonyo. Mtu ambaye yuko mbali sana Roho Mtakatifu, pale Roho Mtakatifu anapomuonya anapinga maonyo, anapinga maonyo, anapinga kurekebishwa, anapinga kutengenezwa. Lakini yule mtu ambaye yuko karibu na Roho Mtakatifu, hata anapokosea, Roho Mtakatifu anamwambia hapa umekosea. Roho Mtakatifu anapomuonya, huyu mtu anatii na kusikiliza. Hawezi kuipinga sauti ya Roho Mtakatifu. Ukijiona unaanza kuipinga sauti ya Roho Mtakatifu, jua ukaribu wako na Roho Mtakatifu unaanza kuwa mashakani, unaanza kuwa mashakani. Ukishaanza kujiona unaipinga sauti ya Roho Mtakatifu, anapokuambia usifanye hiki, usikii, unaipinga ile sauti ya Roho Mtakatifu, you are in danger, uko hatarini. Na urafiki wako na Roho Mtakatifu, ukaribu wako na Roho Mtakatifu unakuwa kwenye mashaka. Unaanza kuudhoofisha huo urafiki wako wa karibu na huyu Roho Mtakatifu. Unaanza kuudhoofisha urafiki wako na Roho Mtakatifu kwa namna hiyo, kwa namna hiyo, kwa namna hiyo. Kwa utaona unapokuwa karibu sana na huyu Roho Mtakatifu, usikivu wako wa rohoni unaongezeka, ile sensitivity yako ya rohoni inaongezeka. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30. Neno la Bwana linasema, wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Mtu aliye karibu sana na Roho Mtakatifu humtambua Roho Mtakatifu hata katika mambo madogo. Mtu ambaye yuko karibu sana na huyu Roho Mtakatifu anamtambua sana Roho Mtakatifu hata katika mambo madogo. Na Roho Mtakatifu yuko very sensitive sana na yale mambo madogo madogo. Mara nyingi watu wengi tunakuwa very sensitive na mambo makubwa makubwa kama uzinzi na kadhalika. Lakini Roho Mtakatifu yuko sensitive sana katika mambo madogo madogo ambao wakati mwingine tunayadharau, na hayo ndio yanayomhuzunisha huyo Roho Mtakatifu. Kutokusamehe, wivu, chuki, kinyongo na kadhalika. Ukisoma hiyo Efeso sura ya 4 mstari wa 30 kuanzia mstari wa 25 na kuendelea mpaka 31, utaona vitu ambavyo Paulo amevitaja katika kitabu cha Waefeso, vitu ambavyo vinamhuzunisha Roho Mtakatifu. Ni vitu vidogo vidogo tu, lakini vinamhuzunisha sana Roho Mtakatifu. Vinadhoofisha urafiki wetu na Roho Mtakatifu. Vinatufanya tuwe mbali sana huyu Roho Mtakatifu. Vinaharibu sana ule ukaribu wetu na Roho Mtakatifu. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Lakini nataka nikuonyeshe jambo la tatu, dalili ya tatu ambayo inaweza kukuonyesha ukaribu wako na huyu Roho Mtakatifu. Kwa sababu somo letu linasema dalili saba ambazo zinaonyesha uko karibu sana na Roho Mtakatifu. Dalili saba ambazo zinaonyesha uko karibu sana na huyu Roho Mtakatifu. Tumesema dalili ya kwanza ni kuona mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kuona mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu, si mwili wala hisia wala mihemuko. Dalili ya pili, usikivu wa rohoni kwa huyu mtu unaongezeka. Dalili ya tatu sasa, neno la Mungu linakuwa hai ndani yake. Neno la Mungu linaanza kuwa hai ndani yake huyo mtu. Unapokuwa karibu na Mungu zaidi, unapomkaribia Roho Mtakatifu zaidi, unapokuwa karibu sana na huyu Roho Mtakatifu, nini kinatokea sasa? Neno la Mungu ndani yako linakuwa hai. Neno la Mungu ndani yako linakuwa halisi. Neno la Mungu ndani yako linakuwa hai. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Unapokuwa karibu na Roho Mtakatifu zaidi, neno la Mungu linakuwa hai ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu anayefanya neno la Mungu linakuwa hai ndani yako ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio anayefanya Biblia iwe hai. Pasipo Roho Mtakatifu, hiyo Biblia unaisoma kila siku ni maandishi tu. Lakini huyu Roho Mtakatifu ndio anaifanya hiyo Biblia inakuwa hai na kuzaa matunda. Roho Mtakatifu ndani yako ndio anayefanya neno la Bwana linakuwa hai ndani yako, na tunaweza kuona matokeo. Kwa maana yake tutaanza kuona kwa huyu mtu dalili moja wapo, neno la Mungu linakuwa hai ndani yake, na sisi tutaanza kuona matunda ya Roho Mtakatifu ndani yake. Pale ambapo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, tutaanza kuona vitu ndani yako. Tutaanza kuona neno la Mungu likiwa hai ndani yako, likifanya kitu ndani yako. Ngoja nikuonyeshe katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13. Bwana Mungu, ninakuja kwako, oh, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja kwako, oh, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, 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 unifanye kama upendavyo. Yesu atufanye vile anavyotaka yeye. Kwa tutazame sasa kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13. Yohana 16 mstari wa 13, neno la Bwana linasemaje? Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Huyo ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maana yake ni nini sasa? Tazama hiki kitu. Mtu ambaye yuko karibu sana na Roho Mtakatifu, au dalili ambayo inaweza kukuonyesha ukaribu wako na Roho Mtakatifu, dalili ambayo inaweza kukuonyesha uko karibu sana na Roho Mtakatifu, neno la Mungu linakuwa hai ndani yako. Neno la Mungu linapokuwa hai ndani yako, kuna dalili ambazo unaweza kuziona kwenye maisha yako. Neno la Mungu linapokuwa hai ndani yako, kuna dalili ambazo unaweza kuziona kwenye maisha yako. Kuna kitu ambacho cha kwanza unachokiona hapa kwenye pointi hiyo, huyu mtu anaanza kulipenda neno la Mungu. Huyu mtu anaanza kuipenda Biblia yake. Huyu mtu anaanza kupenda neno la Mungu. Anapenda kulisoma, anapenda kulisikiliza neno la Mungu. Huyu mtu anaanza kulipenda neno la Bwana, anaanza kuipenda Biblia yake. Kila siku akirudi nyumbani anakaa kulisoma neno la Bwana, kwa maana analipenda. Akirudi nyumbani jioni anataka kukaa kwenye meza yake kulisoma neno la Bwana. Asubuhi akiamka anakaa kwenye meza yake, anakaa kitandani kwake kulisoma neno la Bwana. Kwa nini huyu mtu anaanza kulipenda neno la Bwana? Kwa sababu neno la Bwana limeandikwa na Roho Mtakatifu. Hao manabii na mitume walivyokuwa wanaandika, wameandika kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Maana yake neno la Bwana ni pumzi ya Roho Mtakatifu. Kwa tunaanza kuona sasa huyu mtu anaanza kulipenda neno la Bwana. Kabla hajaenda ofisini kwake, anaifungua Biblia yake kusoma. Kwa nini? Ana kiu na neno. Analipenda neno la Bwana. Biblia yake haikai mwezi mzima ikapata vumbi. Kila siku anaamka asubuhi na mapema kulisoma neno la Bwana. Jioni anakaa mezani kitandani kwake kulisoma neno la Bwana. So unaweza kuelewa hicho kitu. Neno la Bwana linaanza kuwa hai ndani yake. Anaanza kulipenda neno la Bwana. Kitu kingine cha pili ambacho tutakiona hapo kwa hilo neno linapokuwa hai, hatafasiri Biblia yake au neno la Mungu kimwili, bali anamhitaji Roho Mtakatifu kutafakari. Anamhitaji Roho Mtakatifu kumwelezea tafasiri au kutafasiri neno. Hatafasiri kwa akili zake, bali anaomba Roho Mtakatifu, nisaidie niweze kuelewa maandiko haya, niweze kuelewa unamaanisha nini katika jambo hili. Anapokuwa anaomba namna hiyo, kuna kitu kingine kinatokea. Mafunuo yanaanza kumiminika kwenye moyo wake kama maji. Kwa neno la Mungu haliwi taarifa tena, bali neno la Mungu linaanza kuwa ufunuo. Anaanza kupata mafunuo kile ambacho Roho Mtakatifu alichokuwa anamaanisha. Mtu anapokuwa karibu na Roho Mtakatifu, neno la Mungu linaanza kuwa hai ndani yake. Anaanza kulipenda neno la Bwana. Hatafasiri neno la Bwana kimwili, bali anamhitaji Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu amfundishe. So unaweza kuelewa hicho kitu. Dalili ya nne. Dalili ya nne. Huyu mtu Amani ya ndani, amani ya ndani inakuwa sehemu ya maisha yake hata katika vita, majaribu au changamoto. Amani ya ndani inakuwa sehemu ya maisha yake. Unaanza kuona moyo wako na amani tu, moyo wako na amani tu. Hata katika magumu unaona moyo wako na amani tu. Hata katika changamoto unaona moyo wako na amani tu. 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 Unaona moyo wako una amani tu. Unaona moyo wako na amani tu. Hata katika magumu. Hiyo amani inatoka wapi? Kwa huyu Roho Mtakatifu. Kwa unapokuwa karibu na huyu Roho Mtakatifu, amani yako inakuwa nyingi. Ndio maana neno la Bwana linasema wana amani nyingi hao waishikao sheria ya Bwana. Unapokuwa karibu sana huyu Roho Mtakatifu, amani nyingi inakuwa ndani yako hata wakati wa changamoto. Kuna wakati unafiwa na mpendwa wako, watu wengine wanakutazama na kukuonea huruma, lakini moyoni mwako una amani, moyoni mwako una tumaini, moyoni mwako una furaha, moyoni mwako una ujasiri. Kwa nini? Hiyo amani haitoki mwilini, hiyo amani ni Roho Mtakatifu ameweka ndani yako. Unapitia kwenye changamoto, wengine wakikutazama wanasema hakika changamoto hii inammaliza ndugu huyu, jaribu hili linammaliza ndugu huyu, vita hii inavuruga biashara yake na biashara yake itakufa. Lakini katika changamoto hiyo, amani ya Kristo inatawala ndani yako. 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 Kwa nikuonyesha katika kitabu cha Warumi. Kwa nikuonyesha katika kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 17. Kwa nikuonyesha hapa Warumi sura ya 14, Romans chapter 14 verse 17. Neno la Bwana linasema, maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Tazama hicho kitu. Bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, amani inakuwepo. Hiyo amani inayokaa ndani yako haichanganyiki na hofu. Haichanganyiki na hofu. Hiyo amani inakuwa na mwelekeo thabiti. Hiyo amani inaweza kukuongoza kwa sababu haichangamani na kitu chochote. Iko vile vile jana, leo na hata milele. Iko hivyo hivyo. Unaweza ukawa huja experience hiki kitu. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, unaongelea amani gani? Anza kuwa karibu na huyu Roho Mtakatifu. Kuwa karibu naye, atakupa amani ipitayo ufahamu. Ndicho ambacho Yesu anachoongelea. Anawaambia wanafunzi wake, mimi naondoka, lakini nawapatia amani. Amani niwapayo si kama ulimwengu utoavyo. Ni amani ambayo ipitayo ufahamu. Ni amani ambayo ipitayo ufahamu. Mtu wa kawaida wa dunia hawezi kuelewa amani ambayo Wakristo wako nayo. Mtu wa dunia hawezi kuelewa amani ya Kristo walio nayo wale walio karibu na huyo Roho Mtakatifu. Mtu wa kawaida wa duniani hawezi kuelewa. Ni wa Yesu tu wanaweza kuelewa jambo hilo. Kwa hiyo nini cha kuangalia? Unaanza kuona amani ndani yako hata katikati ya vita. Ukiona hicho kitu, ujue ukaribu wako na Roho Mtakatifu uko vizuri. Jambo la tano litakalo kuonyesha ukaribu wako na Roho Mtakatifu, kwamba uko karibu sana na huyu Roho Mtakatifu. Kwa sababu katika somo letu tunaangalia dalili saba zinazokuonyesha uko karibu sana na Roho Mtakatifu. Dalili ya tano ambayo utakayoiona, matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana wazi unapokuwa karibu sana na Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu yanaanza kuonekana wazi. Matunda ya Roho Mtakatifu yanaanza kuonekana wazi. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5, kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22, neno la Bwana linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa huyu Roho Mtakatifu pamoja na mwanadamu, mwanadamu anapokuwa karibu na Roho Mtakatifu na ukaribu wao wakaendelea kuwa karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, nini utaanza kukiona? Utaanza kuona yale matunda ya Roho Mtakatifu yanaonekana kwa wazi kwa huyu mtu. Si ya kujificha, si ya kutafuta, yanaanza kuonekana kwa wazi. Unaanza kumuona huyu mtu ana upendo. Unaanza kumuona huyu mtu ana furaha. Unaanza kumuona huyu mtu ana amani. Unaanza kumuona huyu mtu ana uvumilivu usio wa kawaida. Unaanza kumuona huyu mtu ana utu wema. Unaanza kumuona huyu mtu ana fadhili. Utaanza kumuona huyu mtu ana uaminifu. Utaanza kumuona huyu mtu ana upole, ana kiasi, means self control. Hivi vyote utaanza kuviona. Kwa dalili ya ukaribu sana na huyu Roho Mtakatifu. Dalili kuu ya ukaribu sana huyu mtu na Roho Mtakatifu, naweza nikaita dalili kuu ya ukaribu sana wa mtu na Roho Mtakatifu ni tunda la Roho Mtakatifu, si vipawa, si miujiza, si uponyaji, si kunena kwa lugha, si unabii. Hivyo havionyeshi kwamba huyu mtu yuko karibu sana na Mungu. Si kwamba naomba sana, havionyeshi kwamba huyu mtu yuko karibu na Mungu. Vitu ambavyo vinaweza kuonyesha huyu mtu yuko karibu na Mungu ni tunda la Roho Mtakatifu. Narudia tu tena. Dalili mojawapo ambayo ni kubwa kuliko zote na dalili ambayo ni kuu ambayo inaweza kuonyesha huyu mtu yuko karibu sana huyu Roho Mtakatifu, huyu mtu yuko karibu sana na Mungu, si vipawa. Hatuangalii vipawa kwamba anatoa pepo kwa dakika ngapi, kwamba ananena kwa lugha masaa mangapi, wagonjwa wanapona. Hatuangalii hivyo, tunaangalia tunda la Roho Mtakatifu. Tunda la Roho Mtakatifu ndo linaonyesha, tunda la Roho Mtakatifu ndo linaonyesha ule ukaribu wa huyu mtu na huyu Roho Mtakatifu. Kwa sababu matunda ya Roho Mtakatifu yanazaliwa pale mtu anapokuwa karibu na Roho Mtakatifu na kuendelea kuenenda katika Roho na kuongozwa katika Roho. Ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha kuhusu manabii wa uongo, anafundisha kuhusu manabii wa uongo, wanafunzi wa Yesu walishangaa, wakamuuliza swali, sasa kama ni hivyo tutawajuaje? Kwa nini waliuliza swali hili? Kwa sababu manabii wa uongo na wa kweli it's like kama they're the same, ni kama wanafanana vile, kwa sababu yaweza kuwa shetani anafanya miujiza kama jinsi wale wachawi wa Farao walifanya. Musa alitupa fimbo yake ikawa nyoka, wachawi wa Farao wakafanya vile vile. Musa alileta nzige, wachawi wa Farao wakafanya vile vile. Vitu vingi ambavyo Musa alifanya na wao walifanya. Utajuaje huyu ni mtumishi wa Mungu na huyu siye? Wanafunzi wa Yesu wakauliza. Yesu aliwajibu jibu rahisi tu, kwa matunda yao mtawatambua, kwa matendo yao mtawatambua. Maana yake Biblia ya Kiingereza imetumia neno zuri, by their fruits they shall be known. Kwa matunda yao mtawatambua. Matunda yapi? Upendo, utu wema, furaha, amani, uvumilivu, utu wema na kadhalika. Hakusema muangalie vipawa, hakusema muangalie wanaomba kiasi gani, hakusema muangalie wanatenda miujiza kiasi gani. Alisema muangalie matunda. Matunda. Matunda yanakuonyesha mtu yuko karibu na Mungu kiasi gani. Vipawa, mtu anaweza akafanya akawa na vipawa bila kuwa na ukaribu na Mungu. Narudia tena, Mtu anaweza kuwa na vipawa, ananena kwa lugha mpya, anakemea pepo na kadhalika, wagonjwa wanapona, anafufua wafu, na hayo yote anaweza kafanya, lakini hana ukaribu na Mungu wake. Ndio maana siku hiyo kuna watu watasema, Bwana, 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 sisi tulitoa pepo kwa jina lako, sisi tulitoa unabii kwa jina lako, sisi tulifanya 1 2 3 in your name, in your name, in your name. Alafu Yesu atawajibu, siwajui, siwajui. Walikuwa wanafanya hayo, lakini hawakuwa na ukaribu naye. Walikuwa wanafanya hayo, lakini hawakuwa na ukaribu naye. Na Yesu akawakataa, siwajui. Walikuwa hawatumii nguvu za giza hawa, walikuwa hawatumii hilizi, walikuwa na vipawa, lakini hawakuwa na ukaribu naye. Ni hatari sana kuwa na vipawa pasipokuwa na ukaribu na huyu Roho Mtakatifu. It's very dangerous. Kuwa na karama pasipokuwa na uwepo wake ni hatari mno. Sio naweza kuelewa hicho kitu. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na vipawa na asiwe karibu na Mungu, lakini huwezi kuwa na tunda la Roho hauna ukaribu na Mungu. Haiwezekani. Narudia tena. Unaweza kuwa na vipawa, unaweza ukawa na vipawa na usiwe karibu na Mungu. Lakini huwezi ukawa na tunda la Roho. Huwezi ukawa na tunda la Roho la huyo Roho Mtakatifu na ukawa mbali naye. Kwa nini? Kwa sababu tunda la Roho linaonyesha, ni kitu ambacho kinaweza kutuonyesha upo karibu kiasi gani na huyo Mungu wako. Tunda la Roho linaweza kutuonyesha uko karibu kiasi gani na huyo Roho Mtakatifu. Linatuonyesha. Tunda la Roho linaweza kutuonyesha una Mungu au la. Tunda la Roho Mtakatifu linaweza kutuonyesha una fake au la. Tunda la Roho linaonyesha kila kitu. Tunda la Roho linatuonyesha huyu ni wa Mungu au la. Kwa ukitaka uanze kuona huyu mtu kwa karibu na Roho Mtakatifu, tunaanza kuona matunda ya Roho Mtakatifu yanaanza kuonekana kwa wazi. Hayatafutwi, hutafuti kuwa na upendo. It's just overflow of the Holy Spirit in you. Ni Roho Mtakatifu anafurika ndani yako. Ni mafuriko ya Roho Mtakatifu ambayo yana flow kutoka ndani yako. Kuna shanga upendo wako juu ya Mungu unaongezeka. Upendo wako juu ya wanadamu unaongezeka. Uvumilivu katika changamoto katika maisha yako rohoni unaongezeka. Kiasi, upole na kadhalika. Dalili ya sita ya kuonyesha uko karibu sana Roho Mtakatifu. Kwa sababu tumesema dalili saba zinazoonyesha uko karibu sana Roho Mtakatifu. Dalili ya sita, huyu mtu anakuwa na utii wa haraka. Tazama hicho kitu. Huyu mtu anakuwa na utii wa haraka hasa kwa Mungu wake. Huyu mtu anakuwa na utii wa haraka hasa kwa huyu Roho Mtakatifu. Unaweza kuelewa hicho kitu. Huyu mtu anaanza kuwa na utii wa haraka kwa huyo Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoongea naye, Roho Mtakatifu anaposema naye, huyu mtu ana respondi kwa haraka. Roho Mtakatifu akimwambia acha, anatii kwa haraka. Roho Mtakatifu akimwambia fanya hiki, anatii kwa haraka. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akimwamsha aombe usiku wa manane, anatii kwa haraka. Hana visingizio, hana visingizio. Na hiki ndicho kitu ambacho, tunahitaji tumuombe Mungu atusaidie tuweze kuitii sauti yake kwa haraka. Kwa sababu ni kitu kingine ambacho kinatuonyesha tuko karibu kiasi gani huyu Roho Mtakatifu. Kwa sababu unapoendelea kuwa karibu na huyu Roho Mtakatifu, utii wako kwa huyu Roho Mtakatifu unaongezeka. Utii wako kwa huyu Roho Mtakatifu unaongezeka. Unakuwa mtii sana kwa sauti yake. Unapozidi kuwa karibu sana na Roho Mtakatifu, utii wako kwa Roho Mtakatifu unaongezeka. Utii wako kwa Roho Mtakatifu unaongezeka. Unaanza kulitii neno la Bwana kuliko kitu kingine chochote. Kwa tutaanza kuona unalitii neno la Bwana kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Neno la Bwana limesema usifanye hiki, unatii. Neno la Bwana limesema hivi, Biblia yako inasema hivi, unatii. Tunaanza kumuona huyo mtu analitii neno la Mungu kwa haraka, analitii neno la Bwana kwa haraka, pasipo visingizio, pasipo majadiliano, kujadiliana sana. Hana visingizio huyo mtu. Chochote ambacho neno la Bwana limesema hana kisingizio. Neno la Bwana limesema fanya hivi, Roho Mtakatifu amekwambia toa hiki, msaidie yatima huyu, msaidie mjane huyu, huna kisingizio, unafanya. Roho Mtakatifu anakuambia fanya hiki kwa kazi ya Mungu, unafanya, hauna kisingizio, hauna kisingizio. Ni mtu ambaye unakuwa unatii kwa haraka pale Roho Mtakatifu anapokuwa anasema na wewe. Kwa ili kuonyesha hapa kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Kwa ili kuonyesha Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Neno la Bwana linasemaje? Tazama neno la Bwana linachosema. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Kwa Roho Mtakatifu ametolewa kwa watu ambao wanaomtii Mungu. Mungu amewapatia watu ambao wanaomtii yeye. Kwa Roho Mtakatifu amemiminwa kwa watu ambao wanaomtii yeye. Ukiona Roho Mtakatifu amemiminwa kwenye moyo wako, jua ni wewe ambaye ulimtii yeye. Kwa Roho Mtakatifu Mungu amemimina Roho wake juu ya hao wanaomtii yeye. What a privilege. Ni nafasi gani njema ambayo Mungu ametupatia sisi watoto wake kwa kumwachilia Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa sisi ambao tunamtii yeye, wewe na mimi, na huyo Mungu wa mbinguni akamimina Roho wake ndani yetu. Oh, ni upendeleo wa namna gani huu ambao Mungu wa mbinguni ametupatia? Ni upendeleo wa namna gani ambao Mungu wa mbinguni ametupatia? Amemimina Roho wake ndani yetu. Pale alipotuita tulipokuwa dhambini, Mungu wetu alipotuita, tukaisikia sauti yake, tukaitii, na huyo Mungu anayeishi akamimina Roho wake ndani yetu. Sasa ukitaka ukaribu wako na Roho Mtakatifu uendelee, uende viwango vingine, jifunze kumtii yeye. Urafiki wa Roho Mtakatifu na mwanadamu unajengwa pale palipo na utii. Narudia tena, urafiki wa mwanadamu na Roho Mtakatifu, ukaribu wa mwanadamu na Roho Mtakatifu unajengwa pale palipo na utii. Unataka ukaribu wako na Roho Mtakatifu uende viwango vingine? Kama neno la Bwana linavyosema, mkaribieni Mungu naye atawakaribieni ninyi. Unataka viwango vyako au ukaribu wako na Mungu uende viwango vingine? Jifunze kumtii huyo Roho Mtakatifu aliye ndani yako. Kwa maana ukaribu wa Roho Mtakatifu na mwanadamu unajengwa pale palipo na utii, na pale ambapo hamna utii, urafiki wa mwanadamu na Roho Mtakatifu unadhoofika, unaharibika. Roho Mtakatifu atusaidie. Dalili ya saba, dalili ya saba ambayo inaonyesha uko karibu sana na huyu Roho Mtakatifu. Dalili ya saba ambayo inaonyesha uko karibu sana na huyu Roho Mtakatifu, kuna kitu ambacho kinatokea ndani yako. Kiu ya uwepo wa Mungu inaongezeka kwenye maisha yako. Kwa tunaanza kumuona huyu mtu anakuwa na kiu na uwepo wa Mungu.
Hii ni dalili ambayo ni muhimu sana. Kiu, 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 kiu na Mungu wake. Kiu kukaa kwenye uwepo wake. Tunaanza kuiona. Ukipoteza kiu kwenye ukaribu wako na Roho Mtakatifu, kunakuwa kuna shida mahali. Ukipoteza kiu kwenye mahusiano yako na Roho Mtakatifu, kunakuwa kuna shida mahali. Lakini kiu inatuonyesha kiu ya uwepo wa Mungu, kiu ya kuishi maisha matakatifu, kiu ya kumpendeza huyo Mungu wako, kiu ya kumpendeza Mungu wako. Ukiamka asubuhi, shauku yako ni kuyafanya mapenzi ya Bwana tu. Ukiamka asubuhi, shauku yako ni kutembea vile anavyotaka yeye Mungu wako. Kiu yako ni hiyo tu. Kiu yako ni kumpendeza yeye. Kiu yako ni kumfurahisha yeye. Kiu yako ni kuishi maisha matakatifu yanayompendeza yeye. Ukiona jambo hilo linaonyesha uhai ndani yako. Ukiona jambo hilo linaonyesha ukaribu wako na Roho Mtakatifu. Unapokuwa na kiu namna hiyo, ukaribu wako na Roho Mtakatifu unazidi kuongezeka. Ukaribu wako na Roho Mtakatifu unazidi kuongezeka. Urafiki wako na Roho Mtakatifu unazidi kuongezeka. Na ukaribu wako na Roho Mtakatifu unazidi kuongezeka. Kiu. Kiu ya kukaa naye. Kiu ya kuwa na quality time na Roho Mtakatifu. Kiu unaanza kuiona. Kiu unaanza kuiona. Ya kukaa naye. Kiu ya kumsikiliza yeye. Hutafuti miujiza, hutafuti huduma, bali unamtafuta yeye. Unakuwa na kiu ya kutafuta uwepo wake. Si kiu ya kutafuta mali kwake, sio kiu ya kutafuta fedha kwake, bali unakuwa na kiu ya kumtafuta Roho Mtakatifu. Kiu unaanza kuiona, unaanza kuiona, unaanza kuiona. Kwa ili kuonyesha hapo katika kitabu cha Zaburi 42, alikuonyesha hapa Zaburi 42 mstari wa kwanza. Tazama neno hili linasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu wangu. Mstari wa pili, nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Bwana? Unapokuwa kiroho, ukaribu wako na Roho Mtakatifu unaongezeka, kuna kitu kinatokea ndani yako. Kiu yako na huyu Roho Mtakatifu inaongezeka. Haui na kiu ya kwenda baa, haui na kiu ya kuspendi na marafiki zako, kupiga umbea. Unapokuwa kiroho, ukaribu wako na Roho Mtakatifu unaongezeka. Kiu ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu inaongezeka ndani yako. Kiu ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu inaongezeka ndani yako. Kiu ya kukaa naye, kuongea naye inaongezeka ndani yako. Kiu ya kumsikiliza yeye anataka nini inaongezeka kwenye maisha yako. Kiu ya kumsikiliza Roho Mtakatifu anataka nini kwenye maisha yako. Kiu ya kuishi maisha matakatifu inaongezeka kwenye maisha yako. Kiu ya kumpendeza yeye inaongezeka kwenye maisha yako. Ukaribu wako na Roho Mtakatifu unapoongezeka, unapozidi kukua kiroho, ile kiu yako, kiu juu ya Mungu wako inaongezeka. Ndio maana Daudi anasema, nafsi yangu inakuonea kiu ya wewe. Ndio maana Daudi anasema, nafsi yangu inakuonea kiu wewe. Anasema kama ayala anavyoionea maji kiu, ndivyo na nafsi yangu, e Mungu wangu, inakuonea kiu. Nafsi yangu, e Mungu wangu, inakuonea shauku, inakuonea shauku. Oh, rabashanta. Oh, rabashanta. Nafsi yangu, nafsi yangu yakutamani. Yes, Lord. Roho yangu yaona kiu. Yes, Lord.
Yatamanivyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu yakutamani. Roho Mtakatifu, tunakutamani wewe, tunakutamani wewe, tuwe karibu na wewe, iwe karibu na wewe. Yes, Lord. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu yakutamani. Holy Spirit, we need you. Tunakuhitaji wewe, tuna kiu na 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 wewe. Mama yangu, baba yangu, kiu yako iwe ni Yesu Kristo peke yake. Kiu yako isiwe baa, isiwe vileo vinavyoharibu afya yako, sio marafiki zako kupiga nao stori umbea na kadhalika. Kiu yako iwe ni Yesu Kristo peke yake, kwa sababu walio na njaa na kiu ya haki, hao ndio watakaowashibisha. Mioyo yetu ina kiu na yeye, ina kiu na yeye. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu yakutamani. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Ambaye unanisikiliza na nitazama na umesikiliza somo hili. Sasa mtumishi wa Mungu, nimelisikia somo hili. Nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Uko tayari kuacha maisha ya dhambi umfuate Bwana Yesu? Weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, alafu tuombe sala hii ya toba pamoja na wewe. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Nisamehe Mungu wangu, nisamehe Mungu wangu, nisamehe Baba yangu. Nitakase na kuniosha kwa damu yako, niwe safi kabisa. Ee Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukafanye makao ndani yangu. Ee Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, ukafanye makao ndani yangu. Karibu, karibu ndani yangu, Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, ukafanye makao ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu, ukafanye makao ndani yangu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu ndani yangu. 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 Thank you Jesus. Mwambie tu Yesu asante. Asante. Ambaye umempokea Bwana Yesu. Yesu asante. Jesus. Mungu wa mbinguni akubariki ambaye umempokea Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu leo. Na sitakutumia mwongozo kadha wa kadha utakao kusaidia katika safari yako ya kwenda mbinguni. Lakini pia tuna channel ya WhatsApp, unaweza tukakutumia link ukajoin kule WhatsApp na ukawa Unafuatilia masomo katika channel yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atakubariki. Kwa channel yetu ya WhatsApp kuna masomo mengi tu ambayo utayapata kirahisi kwenye simu yako. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Na utanunua Biblia kama hauna Biblia ili unajisomea kila siku, kwa maana neno la Mungu ni msingi wa maisha yetu. Utanunua Biblia yako unajisomea kila siku, kwa maana neno la Mungu ni msingi wa maisha yetu. Neno la Mungu ni msingi wa maisha yetu. Soma neno la Bwana kila siku peke yako. Soma neno la Bwana kila siku. Soma neno la Bwana kila siku. Usitegemee mchungaji akusomea, usitegemee mwalimu akusomea, mtu yoyote. Soma Biblia yako mwenyewe na Mungu wa mbinguni atakubariki.